Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mama Samia Suluhu, hata uende Ulaya, hata uende Marekani, hata uende Uarabuni, hata ukae hapa Afrika, hakuna duka inauza tabia. Yaani upande ndege, utembee na baiskeli, utembee na mkokoteni, utembee na malori, utembee na magari, hakuna supermarket inauza utu wala tabia. Ndio maana tunasema soma angalau tabia, hata kama ni kwa majirani. Kuna wale wajumbe ulituma wakuje uwanja pale Nyayo Stadium wakati tulikuwa tunaomboleza kiongozi wa upinzani wa Kenya ambaye ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ukatumana wajumbe wakiongozwa na Mrisho wa Jakaya Kikwete ndiye alikuwa kiongozi wa wale wajumbe ambao ulitumana wakuje kuleta risala na rambirambi ndani ya nchi ya Kenya, wakati kiongozi wa upinzani ambaye ni Raila Amolo Odinga, wakati tulikuwa na mashishi yake. Ningetaka wale watu wale wajumbe uwaite, uwakalize kikao, wakuambie walisoma nini ndani ya nchi ya Kenya. Mwenye walikuja kuomboleza ni kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga, ni kama Tundu Lissu wa nchi ya Tanzania. Raila Amolo Odinga ndani ya nchi ya Kenya ni kama Tundu Lissu ndani ya nchi ya Tanzania. Kwisha maneno. Walipokuja kumulilia, hebu angalia heshima jinsi kiongozi wa upinzani anapewa heshima. Hebu niambie sasa, ingekuwa kama yule ni kiongozi wa upinzani, so yule ni Tundu Lissu wa Kenya, alikuwa analiliwa katika njia ya heshima. Hebu jaribu waite wakalise chini, uwaulize walionaje jinsi kiongozi wa upinzani anafaa kuheshimiwa. Kitu chue, kiongozi yeyote wa upinzani katika nchi yoyote ni nusu rais. Kiongozi wa upinzani wa nchi yoyote duniani kote globally ni nusu rais, so ni rais nusu. So Raila Amolo Odinga ni rais nusu, Tundu Lissu ni rais nusu, anapewa heshima zake. Lakini sasa wewe sijui ni masomo hukusoma, sijui shida yako ilianzia wapi. Maana mimi naona shida yako ya kwanza imeanza na masomo, maana hujasoma, kiwango chako cha masomo kiko chini, ndio sasa hata kufikiria pia ulikosa, umekosa pati mbili. Maana wanasema kuna akili ya kuzaliwa nayo, kuna akili ya kuzaliwa nayo ni kama nayo Otile na huru ya kusoma nayo, nimesikia ni form 4 failure, yaani form 4 hakufaulu ni kama form 3, na niliwaambia form 4 ya Tanzania ni kama darasa la tatu chekechea ndani ya nchi ya Kenya, elimu hiyo kiwango. Sasa masomo hakuna, akili ya kuzaliwa hakuna. Sasa angalia Raila wa Tanzania, Raila wa Tanzania anapitia manyanyaso yenye ananyanyaswa pia na madharau, kudharau nusu rais, mnadharau rais nusu. Maana kiongozi yeyote wa upinzani angechukua ama uchukue, angechukua ama uchukue. So kiongozi yeyote wa upinzani nchi yoyote ni rais nusu, anafaa kuheshimiwa. Uliona before kabla Raila hajafariki walikuwa wanatembea na rais wa nchi ya Kenya, wanashare microphone, anasema wacha huyu anaongea katika sherehe za kitaifa. In fact, sherehe za kitaifa inafaa paka wa upinzani wanaitwa wakae pale pia waongeleze wananchi, kwa sababu pia na yeye ni nusu rais. Sasa niambie, rais nusu wa Tanzania amewekwa ndani, rais nusu wa Tanzania ananyanyaswa, rais nusu wa Tanzania mke wake angalia anapitia shida gani?
Jaribu kuwaita, wewe ndio uliwatuma, jaribu kuwaita, uwakalise, uwaulize Tundu Lissu wa Kenya, vile watu walikuwa wanamulilia, eh? Tundu Lissu wa Kenya, jinsi heshima yake anaheshimika, vyombo vya dola vinamlinda, vinamwekea, maana ni rais nusu. Akili yenye ulinyang'anywa ni moja, kutambua ya kwamba kiongozi wa upinzani kazi yake ni kukosoa mahali serikali imeenda kinyume. Kiongozi wa upinzani yeyote ni kuangalia makosa, hawaoni. Kiongozi wa upinzani hawawezi kuona mema, lazima wakwambie hapana, hapa ni mbaya, hapa ni mbaya. Hiyo ndiyo kazi rasmi, yani hiyo ni ofisi yake. Ni kama vile niliona eti mnapiga mawakili wakiwa katika mahakamani, eti toka hapa. Ofisi ya wakili ni mahakamani, ofisi ya wakili ni mahakamani. Pia ofisi ya mkuu wa upinzani katika nchi yoyote ni kukosoa serikali iliyoko katika mamlakani. So usiposoma uelewe hata katiba inafanya nini. Kama ulisema katiba ya nchi ya muungano wa Tanzania ni kama tissue, naweza kujipanguza nayo, yani uelewi ya kwamba katiba ni nini. So mnatesa rais nusu, mnafunga rais nusu akiwa ndani ya ofisi yake. Jana nikaona, juzi nikaona wakati Heche, John Heche amekuja kulilia mwana mpinzani mwenzake, mnamkataza. Wewe ambaye unatesa Raila wa Tanzania, unatesa Raila wa Tanzania, Raila huyo wa Tanzania kwako unamtesa. Wewe ni kama wale wasasi wapumbavu. Kuna wasasi sampuli aina ya wasasi wapumbavu, hawana akili, wanapenda watoto wa majirani, yani kwa sababu amewekewa nguo smart, anakula smart, wake wamevaa matambara na hawataki. So unafurahia mtoto wa jirani, unapendezwa na mtoto wa jirani kwa sababu anakula smart, amevalishwa nguo smart. So ni kama wewe mama kiongozi wa upinzani wa Kenya umekuja unametumana, yani ni kama unaona ni kama watu wangwana, lakini ili hali wa kwako unawatesa. Rais nusu wa Kenya anakuwa mwema kwako pako anatumana wachumbe, ili hali wa kwako Raila wa Tanzania anaosea ndani ya jela. By the way, katikati ya Watanzania wasomi, Tundu Lissu ambaye ni Raila wa Tanzania ni mtu amesoma, kwanza ni mwanasheria. Mwanasheria kusoma mpaka ufike kiwango unaitwa mwanasheria, kusoma mpaka ufike ukubaliwe, uitwe mwanasheria, uitwe wakili, uitwe hakimu. Sio mchezo, sio one plus one. Ndugu yangu, wanasheria ni watu wamesoma, wanasheria ni watu wamesoma. Alafu na hiyo akili yake yote na masomo yake yote wanaosea ndani ya seli. Shame on you. China shame on you, sijui nitasemaje katika lugha ya Kiswahili. Shame on you, hiyo ni Kisungu. So mwanasheria yeye anatumia katiba, wewe ukasema katiba hutaki, unatumia nguvu za kimabavu kama akina Idi Amin Dada, kama akina nani yule, akina Charles Taylor. Sasa hiyo ndio sampuli aina hiyo, sampuli ya kina Idi Amin Dada, sampuli ya kina Charles Taylor. Hebu angalia mwisho wao walimaliza aje? Angalia mwisho wa kina Idi Amin Dada, angalia mwisho wa kina Charles Taylor. Sahii atakaa ndani ya gereza pale Hague mpaka siku chake kitaisha, yaani atakaa maishani Hague mpaka siku Mungu atamuita. Si ya nini? Upumbavu kama huo, kunyima watu haki yao, kunyima watu haki yao, manyanyaso. Hebu kama sasa niliona juzi Tundu Lissu ako ndani, Ushahidi wa kumfanya kuwe ndani haupo. Washahidi wenyewe ni watu mabwege, wabumbafu, hawajielewi. Ni maana wamekuwa pin coach, ni watu wamewekewa maneno waenda kusema yenye hawana ndani yao. Unalazimisha mtu unamwandikia kitu aende kusema, maana mwenye ameandikiwa atasema leo hii, kesho aseme hii, ni kama hiyo kesi hakuna. Sasa mnamtesa, mnamnyanyasa. Manyanyaso kama hayo ndiyo yamefanya. Hebu pigia Charles Taylor simu, pigia Charles Taylor simu, umuongeleshe, umuulize kulikwendaje, atakwambia upumbavu kama huo unafanya saa hii ndio umefanya saa hii, ako ndani ya gereza maisha. Idi Amin Dada mwenye alikuwa anaua watu kama hizi alikufa kama umbwa. Ina maana paka wewe unaweza kufa kama umbwa. Mtu ambaye ulikuwa na mamlaka, uko na kila kitu, umelinda na vyombo vya dola, yani wewe uko na pesa, unakuja kufa kama umbwa. So hebu jaribu kusoma tabia ile njema, hata kama ni kwa majirani. Hakuna vile unaweza penda kiongozi wa upinzani wa nchi za zingine, lakini nchi ya kwako mwenye ako pale ni manyanyaso na kutesa. Umewahi jiuliza katika marais wote wamekaa katika nchi yako, mbona hawajawahi pingwa kama wewe? Umewahi jiuliza marais wote wamekaa ndani ya nchi yako, mbona hawajawahi pingwa kama wewe? Sio eti ni kwa sababu wewe ni mwanamke, hapana. Tulifurahia Afrika Mashariki ya kwamba for the first time katika historia ndani ya Afrika Mashariki, mpaka sisi majirani tukafurahia kwamba tumepata rais mama, tumepata rais mama. Tunajivunia, tunataka tuone matunda, tunataka tuone uongozi wa mama. Sasa umeharibia nyota wa mama wote, so itakuwa ni vigumu sana kukuja kukubali mama mwingine tena achukue uongozi, kwa sababu umeharibia wamama wengine wote. Tumeshangaa sana, hatukujua, hatukuwa na habari ya kwamba mama anaweza kuwa mtekaji, anaweza kuwa mnyongaji, anaweza kuwa mdhulumiaji, anaweza kataa kufuata katiba, anafuata vitu yake. Omba sana, omba sana ukufe mapema, rais mwingine akichukua huo umekufa. Yaani omba sana rais mwingine asiapishwe kama bado uko hai. Ule unabii, maandiko matakatifu yanasema ombea adui yako aishi siku nyingi. So omba sana wewe usiishi siku nyingi, kwa sababu siku utaona mwingine ameapa ya kwamba mimi fulani fulani Tundu Lissu Antipasi naapa ya kwamba naenda kukaa kuchukua ofisi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu nisaidie, utakuwa ndani na kuosea. So omba sana ukufe mapema, mwingine atachukua hiyo uongozi wa nchi yako, maana ulienda ukapata ofisi, ofisi iko na katiba, ukaweka katiba kando, ukatumia kifua na akili yako, na wapumbavu wengine wachache wanakudanganya na kukupotosa. So omba sana. Umewahi ona rais yoyote kuanzia Julius Kambarage Nyerere mpaka leo hii akipingwa vile unapingwa wewe? Mbona umewahi ona kilio kama chenye kilichoko saa hii ndani ya nchi ya Tanzania mpaka nje? Hebu pangalia mpaka jumuiya ya kimataifa, jumuiya ya kimataifa saa hii wameweka macho katika nchi yako, wanataka kuona ya kwamba hakika kabisa huu uchaguzi uko mbele, utafanyika ama utafanyika, na ukifanyika utafanyika kwa njia gani? Maana hakuna mpinzani. Hata wewe fikiria, hata wewe fikiria, hata wewe fikiria huu uchaguzi ulioko mbele sasa, ukifanyika utafanyika wakati gani? But hiyo itakuwa katika klipu ijayo. So haya ni mawe, yani mawe yanayoongea kwa niaba ya Watanzania. Maana mambo kama hiyo ukiongea huko utatekwa, uliwe na mamba, tupwe ndani ya msituni ama mengineyo. Sasa ndio maana Mungu ameinua mawe, yani mawe yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Thank you very much for following us. Like, comment and subscribe.